ACT Wazalendo bado kabisa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana ndugu zangu, muda umekwenda sana. Sasa hivi ni saa 11:15. Tunahitaji kumpa muda wa kutosha mwenyekiti atoe ujumbe wake. Mimi langu leo, sababu nimepangiwa kutoa salamu, salamu yangu ni moja tu, moja tu. Nataka kumwambia bwa mdogo, nataka kumwambia bwa mdogo, hukushiba kuli wako utashiba kurambwako. Jana ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kinachojifia Zanzibar walikuwa na kikao chao Kisiwandui. Mnajua maudhui ya kikao? Mnajua maudhui ya kikao? Kwenda kumfuta machozi bwa mdogo, hali yake taabani. Wenyewe wanakiri kwamba hali yake ngumu, kwa sababu kabla ya ACT CCM wa Zanzibar hawamtaki huyu bwa mdogo katika visiwa hivi. Na nilikwambieni katika mikutano kadhaa, huwa nawaambia siku zote, sisi hatufanyi propaganda. Wanasema watasoma albadiri, albadiri zinaanza kuwadhuru wao, imegeuka ya mbayana. Nilikwambieni kwamba hawa wana nakisi ya kura 120,000, wamekiri wenyewe. Sasa walikuwa wanakiri kwa karatasi, ripoti ndani. Juzi wamefanya kikao ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani pale, wenyewe mwasikia na clip wametoa wenyewe kwamba kura 100,000 za CCM hawazijui ziko wapi. Hiyo ndo hali ya bwa mdogo. Kwa hivyo jana wamekutana ati kwenda kurudisha umoja. Hakuna umoja. Jiandae Wazanzibari, ACT Wazalendo wakishirikiana na CCM walokuchoka, tunakufungisha virago. Oktoba utarudi kwenu ulikotoka. Mko tayari Wazanzibari? Na kwa nini limefika hivyo ndugu zangu? Nimekwambia mimi na salamu moja tu. Kwa nini limefika hapa? Kwa sababu haya anayoyafanya sio kwa ACT tu, mpaka kwa CCM wa Zanzibari. Leo mmezungumza vijana, salamu zenu hapa, mmesema kuhusu ajira. Ajira ataipata wapi Mzanzibari ikiwa bwana mdogo hana imani na Wazanzibari? Leo tizameni teuzi zake zote, zitizameni. Taasisi nyeti za Zanzibar zitizameni, nani kawapa ukubwa? Lakini achilia mbali hayo, mmepewa mfano hapo wa barabara ya Uzi. Usende kwa barabara ya Uzi, hata miradi ya ujenzi yote itizameni, nani wanaopewa contractor? Hapewi Mzanzibari. Na tunajua yanafanyika hayo kwa sababu nyuma kuna nini, nani anafaidika, tunayajua yote. Kwa hiyo unachosema ndugu zangu, achilia mbali sisi, hata CCM wa Zanzibar amemchoka.
Na nakupeni la mwisho, niteremke juu ya jukwaa hili. Alifanya ziara, leo simtaji, iko siku nitamtaja jina. Leo namstiri kwa sababu hawa tunafanya nao kazi. CCM wale mchoko wa mdogo tunafanya nao kazi kuhakikisha tunaandika historia Oktoba 2025. Kwa hivyo tuvumilieni tukiwa stiri, lakini nitakwambia hili jambo. Alitoka kiongozi wa CCM na kufulia moja tu, mwanamke, akafanya ziara kaskazini Unguja, sababu yeye anatokea kaskazini Unguja. Alipokwenda akaja anamwambia CCM mwenzake kwenye ziara za matawi, wamemwambia huyu mtu wenu kura mtampanyie, sisi hatuna haja naye. Mwenyewe anasema, akawauliza kwa nini? Wakamwambia ikiwa yeye hana haja na wenetu wa Kizanzibari anatuletea wake, na sisi Wazanzibari CCM tunakwenda kuungana na ACT Wazalendo, huyu atarudi kwao Oktoba 2025. Kwa hivyo fanyeni vikao Kisiwandui, fanyeni vikao, huyu la kuvunda halina ubani. Oktoba 2025 tunamrejesha kwao. Mko tayari Wazanzibari? Mko tayari Wazanzibari? Jiandaeni, leo tunafunga mwaka, tukianza Januari bandika banduka mpaka tukijaliwa Oktoba tuhakikishe tumemfungisha virago, karudi kwao alikotoka. Naomba Wazanzibari wote ambao wako tayari, mkono juu katika hili. Tutafanya kazi ya kumpeleka mwana kindakindaki Othman Masoud kuiongoza Zanzibar yetu. Tuko tayari? Asanteni sana.